Tunafahamu hivi sasa Kajala na mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Paula. Ni mwanaye ambaye amekuwa akimsapoti sana kwenye vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini pia Paula amekuwa akimsapoti mama yake, na siku hii ya leo pia kama unakumbuka tumekupa story ya kwamba Paula akapewa zawadi ya Toyota Crown na mama yake huyo Kajala. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake huyu anayefahamika kama Kajala ameshare ujumbe hapa dakika chache zilizopita. Ujumbe huu ni moja kwa moja kwenda kwa Paula ambaye ni mwanaye. Ameandika hivi: I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako dada Pau. Hapa kamaanisha Paula. Afa akaendelea kwa kusema hakuna kutumia P2 tena, I'm ready to be a mother again. Yani hakuna kutumia, kuna vile vidonge ambavyo huwa wanavitumia ili kumwezesha mwanamke kutokushika ujauzito. Sasa yeye alichokiandika hapa, hakuna tena kutumia hizo P2, anataka kuwa mama tena wa mtoto wa pili sasa ambaye atakuwa ni mdogo wake Paula, kama vile ambavyo ameandika kupitia hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hii ni kubwa kweli kweli. Tunafahamu kwa kipindi kirefu sasa Kajala amekuwa na mtoto mmoja ambaye ni Paula, na Paula ni mkubwa tayari, yani kashapita miaka 18 anaenda kwenye 20 na kitu huko, na hakuwa na mdogo wake. Sasa Kajala bwana akaamua kumwambia hivyo Paula ya kuwa anamtafutia mdogo wake. Sasa huenda kashapata mwanaume mwingine ambaye tayari ndio hivyo tena anatamani kuwa mama. Tunaona kabisa si tena Harmonize, manake kwenye mahusiano hayupo tena na Harmonize, tayari kasha move on, na Harmonize naye kaamua kufanya mambo yake kimpango wake. Kwa hiyo huyo ambaye anakuwa baba au mume au mtu ambaye anatoka kimahusiano hivi sasa na Kajala ni nani? Ni swali ambalo watu wengi wamejiuliza. Huenda hivi sasa Kajala tayari kashapata mwingine ambaye anautuliza moyo wake huko, na mpaka anafikia hatua ya kutamani kuwa na mtoto mwingine ambaye atakuwa ni mtoto wa pili na atakuwa ni mdogo wake na Paula, ambaye Paula huyo alimpata miaka mingi huko nyuma na mtayarishaji wa muziki huyu ni P-Funk Majani. Sasa hatujafahamu ni baba yupi tena ambaye atakuwa wa Paula baada ya Harmonize. Tunafahamu mambo ya kwenda sawa na nini, so tuko tunaendelea kufuatilia na pia kwa taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho amekiandika Kajala na mpenzi wake mpya. Tunafahamu, natamani kujua masta wako na maisha yao ya kila siku, na hapa ndo chimbo pekee unaweza pata habari zote za siku, mwezi zote. Cha msingi subscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.